Hizo imekuwa ni ngumu pale kuingia. Lakini dereva hapa mkongwe kabisa, mwandamizi wa shirika la utangazaji Tanzania, Bwana Tayari, anasema hapana, hii picha lazima tuipate kwa vyovyote vile, gari liende mbele ama lirudi nyuma, tutaenda kwa vyovyote vile tuhakikishe kwamba tupate picha ile mwili ukipokelewa pale na kuingizwa kanisani. Hapa ni katikati ya mataa hapa ya makutano hapa katika benki hii ya NBC. Ndio huo ndio wanajeshi, naye kamera naye inabidi uwe mwanajeshi, inabidi tushuke kwenye gari hili taratibu kabisa kwa ajili ya picha hizo ili zionekane vizuri. Ndio tumeshaingia sasa barabarani. Ndio mtazamaji wa TBC, tumeshafika katika kanisa hili ambapo tumetoa mwili huo nyumbani Masaki, na sasa akiletwa hapa katika kanisa, waumini nje hao, wengine wakiwepo hapa, lakini huduma zile za kihospitali pengine mtu anaweza akazidiwa, wapo hapa, na nilimwona jana bwana Daktari Makundi yule akiongoza wahudumu hao kuhakikisha kwamba pengine kama kutatokea hali ya ndivyo sivyo, basi mtu aweze kupatiwa huduma hiyo. Taratibu sasa hizo za kijeshi kuhakikisha kwamba mwili huu unatolewa hapa na kuingizwa kanisani. Asante sana mpiga picha kwa kupata hiyo picha nzuri. Ndio kibao hiko Edward Ngoyai Lowassa 1953 mwaka ambao amezaliwa, na 2024 ni mwaka ambao ameiaga dunia Edward Lowassa, na picha yake hiyo. Zipo picha mbili zinazosambaa sana, ile moja ambayo akitabasamu ipo pale nyumbani na kwenye mabango mengine, na hii hapo nayo maalum kabisa kwa siku leo, ama tangu alipofariki. Ndio heshima hizo za kijeshi zikitolewa hapo. Basi wenzangu hapa ameshafika Esero Mafuru tangu asubuhi na mapema, bila shaka unanisikia, ni kukabidhi kijiti hiki kabla sijaungana nawe hapo. Esero Mafuru, karibu sana katika mwendelezo wa matangazo haya. Mimi ni Halid Gangana.
Ibada ya kumwaga hayati Edward Ngoyai Lowassa katika kanisa hili ambako katika maisha yake alitumika kusali hapa akiungana na waamini wengine katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania nao wakiwa wameshafika tayari kuchukua mwili kuupeleka ndani ya kanisa ambako waumini mbalimbali na viongozi ambao wameshajitokeza hapa nao wako tayari wamechukua nafasi zao kwa ajili ya kuifanya shughuli hiyo. Baada ya jana wakazi wa Dar es Salaam kutoka aina zote za maisha wakiuaga mwili katika viwanja vya Karimjee. Mimi ni Sero Mafuru, nitashirikiana kwa uzuri kabisa na mwenzangu Somu Mavura, lakini na wenzetu shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, tutakuwa naye Sauda Abdullah katika kuhakikisha yote yanafika kwako wewe mtazamaji na yeyote unayetufuatilia Tanzania na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Somu Mavura, ratiba yetu tupitishe walau ni nini tutakifanya, na tuko pia na Sauda kama nilivyotambulisha awali.
Asante Esero Mafuru, na kama ambavyo tunaona hapo mwili tayari umeshawasili katika kanisa la KKKT usharika wa Azania Front, na kubwa hapa ni kutoa fursa kwa waamini wenzake kutoa heshima ile ambayo walikuwa siku zote wakipeana au wakikutana hapa Enzi za uhai wake walikuwa wakikutana kumshukuru Mungu, lakini kuiishi ile imani ambayo walikuwa nayo. Hii leo mwili wa hayati Lowassa umelala hapa. Kwa hiyo ni jukumu la washarika wenzake kumwombea safari hii aliyoianza iwe ni safari rahisi, na huko akienda apate mwenyeji, kwa kuwa hata sisi hapa duniani tukiwa tunafunga safari, ukienda sehemu ukikuta mwenyeji, basi maisha yanakuwa ni marahisi. Kwa hiyo kubwa hapa ndio hilo, na ni haki ya kila binadamu kwa binadamu mwenzake. Na tukumbuke tu kwamba kifo ni fumbo, hatujui lini na ni saa ngapi wala ni wapi. Yeye ametangulia, sisi tuko nyuma yake tunafuata, na kila mmoja tayari alishaandikiwa ahadi yake. Mwili huo tayari umeshaanza kuingizwa katika kanisa lile. Lakini kabla sijaendelea, nitoe fursa kwa Sauda kutoka ZBC.
Asante sana mtazamaji, tunaona moja kwa moja mwili wa marehemu hayati Edward Lowassa tayari unaanza kuingizwa katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Azania Front jijini Dar es Salaam. Tunaona waumini mbalimbali wamekusanyika hapo na tunaona mwili tayari unaanza kuingizwa katika kanisa hilo. Tunaona moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar na shirika la ZBC Zanzibar, ni kurejeshe kwake Saumu kuendelea na matangazo.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, haya yote yanayoendelea hapa kubwa ni kutoa shukrani. Esero Mafuru, tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Siku ya kuzaliwa huwa ni furaha na ni shukurani, tunarudisha shukurani kwa Mungu. Lakini tumekuwa tunaishi, na ikitokea basi siku ile ahadi imefika ya umauti kumfika kila aliyekuwa na uhai, nasi tunamshukuru Mungu kwa kuwa kazi yake haina makosa. Wengi waliokusanyika hapa wanafamilia, waumini, ndugu, marafiki, wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wengine wengi waliofika hapa wamekuja kumsindikiza mwenzao, kumwombea Mungu amsamehe na amfanyie wepesi katika safari yake hii.
Naam, shukrani sana Somo Mavura, na picha yetu inatuonyesha wale ambao wamewahi kufanya kazi na Edward Lowassa, lakini pia na waumini ambao wamekwisha fika hapa kanisani, na ratiba inatuarifu kwamba baada ya mwili huu kufika, ibada takatifu kanisa la KKKT usharika wa Azania Front itafanyika na itaongozwa na Askofu Dr. Alex Malasusa, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini baadaye pia kutakuwa na salamu za pole kutoka kwa watu mbalimbali waliomfahamu vyema kinaga ubaga wakifanya naye kazi pamoja Edward Ngoyai Lowassa. Miongoni mwao atakuwa ni Rita Mrake, akina Ruth Molel, Rafael Chegeni amepata kuwa mbunge wa Busega huyu, na wengine ambao wamo kwa mujibu wa ratiba, wasifu wao tutakuja kupata hapo baadaye. Lakini pia kutakuwa na salamu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali. Pia Askofu Dr. Alex Malasusa, mkuu wa kanisa la KKKT, naye atakuwa sehemu ya kuhusika kutambulisha wale wote watakaokuwa kwenye meza hiyo. Lakini kutakuwa na shughuli ya kuaga mwili wa marehemu hapa, itakayohusika ni kamati ya mazishi, na baadaye shughuli nyingine zitaendelea mpaka ambapo tutahitimisha zoezi hili kwa siku ya leo, na mwili ukibebwa na tunatazama hapa ni kuna vijana wadogo ambao wamebeba mwili, utakuja kupata utambulisho wao baadaye, baada ya kazi ambayo imefanywa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na tayari mwili umeshakaa pahala pake kwa shughuli ya ibada ya takatifu itakayofanyika katika siku muhimu kabisa ambayo tunaweza sema imegonganisha matukio mengi. Ni siku ya Jumatano ya Majivu, mwanzo kabisa wa Kwaresma, siku zile 40 za kutafuta kutubu na kumrejea Mwenyezi Mungu kuelekea Kufa hadi kufufuka kwake. Lakini kwa upande mwingine ni siku ya wale wanaamini katika upendo na kuadhimishwa kwake, ni siku ya wapendanao, na tunaweza kusema Happy Valentine's Day wanaokusanyika hapa leo. Pasi na shaka nao unayetutazama ni Valentine's ambaye tunamwaga mpendwa wetu ambaye kwa nafasi nyingi tulizomtaja ni rahisi tu kusema kwamba alikuwa kipenzi cha wengi. Kwa hiyo katika Valentine's Day tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni taji lililovikwa katika maisha ya Watanzania wengi katika utumishi wake uliotukuka humu duniani katika miaka yake 70 ya kuwepo. Tunaiadhimisha siku hiyo na tukimweka moyoni, na iwe shughuli basi ya kuendelea kuyaishi mema na mazuri ambayo aliyaishi hapa duniani. Jambo jingine la msingi na la kutilia maanani ni kwamba maneno yetu yote haya hayawezi kufuta machozi ya wanafamilia wala ndugu wote waliompenda kwa dhati sana. Hilo ni jukumu ambalo tunaliacha katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, yeye mwenye kuruzuku uhai, lakini ndiye mwenye kuutwaa pia swaumu.
Na tokea umauti ulipomfika hayati Lowassa, watu wengi walizungumza kwa namna tofauti, wengi wakiwa na huzuni wakati wakiwa wanazungumza kwamba hayati Lowassa alikuwa ni mtu anayependa dini na kujumuika na waumini wenzake.
Naam, naona sasa Dr. Alex Malasusa anaingia kanisani humu, na kwa ratiba ambayo nimeitaja hapo awali, kitakachokwenda kufuata ni kuiongoza ibada takatifu ya kuaga mwili wa Edward Ngoyai Lowassa katika kanisa hili na kutoa neno la faraja kutoka maandiko matakatifu, kwa sababu baada jana ya kuaga kiserikali na wananchi wote, leo basi neno la Mungu litatimizwa katika kanisa hili na kumwaga mtu ambaye walishiriki pamoja naye katika kuitafuta na kuiendea safari ya mbinguni. Na sasa kama ambapo tumekuwa tukisema mara zote, aliyezaliwa mwanadamu kutoka tumboni mwa mwanamke na atarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mengi yamekuwa yakisemwa watu wanapokuwa wanaondoka duniani, na sifa nyingi tunaomwagia, lakini sifa zinazomwendea Edward Lowassa ni sifa ambazo aliziishi yeye kwa maisha yake hapa duniani. Sasa tutazame utaratibu wote unaokwenda kufanyika ndani ya kanisa, utaratibu wa kiibada.
Tumekusanyika mahali hapa kwa ibada ya faraja, lakini pia kumshukuru Mungu kwa maisha ya mtoto wake Edward Lowassa. Kama sisi wote tulivyo watoto wa Mungu, Mungu ametuahidi kwa njia ya Yesu Kristo kutupa uzima ule wa milele. Tumekuja hapa ili kuendelea kufarijiana, lakini pia kuhimizana katika maisha haya mafupi tulionayo katika ulimwengu huu, ambayo Edward Lowassa ameyamaliza katika kipindi chake na sasa amelala akisubiri ile ahadi ambayo Mungu ametoa kwetu sisi sote. Na tuanze ibada hii ambayo pia itakuwa nafasi ya kutoa heshima za mwisho katika kanisa hili ambalo Edward alimuomba Mungu wake, alizungumza na Mungu wake katika uhai wake. Tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Tuketi tafadhali.
Karibishe kwaya kuu kwa wimbo.